Sasa hili tukio kwa msanii maarufu, lakini ni moja kati ya wasanii wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja, anaenda kwa jina la Lil Nas X ambaye ameweza kukana mashtaka yake manne ambayo yanamsibu, na ni issue ambayo kwa huyu mwana hip hop wa Marekani Lil Nas X amekana mashtaka manne ya jinai yanayomkabili hivi sasa kufuatia kwa tukio lililotokea jijini Los Angeles. Kwa mujibu wa taarifa za TMZ, mashtaka hayo yanahusisha kosa la kumpiga na kujeruhi maafisa watatu wa polisi waliokuwa wakijibu taarifa za kumuona msanii huyo akitembea uchi majira ya saa 10 alfajiri mitaani. Mahakama imempatia dhamana ya dola 75,000 sawa na zaidi ya shilingi milioni 195 za Kitanzania, huku ikimwekea masharti yanayohusiana na matumizi ya dawa za kulevya. Pia ripoti zinaeleza kuwa Lil Nas X aliamua kuachana na hatua ya kusomewa mashtaka moja kwa moja na badala yake kuwasilisha pingamizi la kutokubali makosa yote yanayomkabili. Sasa ni taarifa ambayo hivi sasa ipo hot na iko on trend kabisa kwa habari za kimataifa kwa wasanii ambao wamekuwa wakifuatiliwa zaidi na wakiwa na ushawishi mkubwa hapa ulimwenguni.